Naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea maneno ya kuyatumia baada ya uume kuingia ukeni. Kuna maneno ambayo kwa mwanamke unatakiwa kuyatumia pale uume unapoingia katika uke wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni maneno gani ya kuyatumia pale uume unapoingia katika uke wako, ili mwanaume aweze kufurahia zaidi, na wewe pia mwanamke uweze kumwamsha hisia zaidi mwanaume, kwa sababu kuna maneno ambayo ukiyatumia rahisi zaidi mwanaume kuweza kupata raha zaidi na pia kujihisi ni mwanaume lijali, kwa sababu kuna maneno ukiyatumia lazima mwanaume atajiona ni mwanaume lijali. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni maneno gani ambayo ukiyatumia rahisi zaidi mwanaume kujua yeye ni mwanaume lijali. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni maneno gani. Neno la kwanza ambalo unatakiwa kulitumia pale uume unapokuwa umeingia katika uke wako wewe mwanamke ni kwamba ingiza yote usichomoe mpenzi. Ni neno jepesi sana kulitamka, lakini lina maana kubwa sana, kwa sababu unapomwambia mpenzi wako au mumeo kuwa aingize au aingize uume wote katika uke wako, ni kwamba unaashiria uke wako ni uke wake. Kwa hiyo hali hiyo sio kwamba anaingiza kichwa, sio kwamba anaingiza kichwa, ni kwamba umemwambia aweze kuingiza uume wote. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanaume kuamini yeye uke wako ni uke wake. Kwa hiyo jinsi atakapokuwa anaingiza uume, ataingiza uume wote, na mwisho wa siku neno hilo litakuwa limempa faraja. Kwa hiyo hakikisha wewe mwanamke unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hakikisha unatumia neno ingiza yote usichomoe mpenzi. Kwa hiyo ukilitumia hili neno ni kwamba mwanaume atajihisi faraja na atajiona kwamba uke wako ni mali yake. Uke wako ni mali yake. Kwa hiyo aliyo ni neno ambalo ni jepesi sana kulitamka, lakini lina maana kubwa. Uke wako mali yake. Kwa hiyo ni neno ambalo ukilitumia mara kwa mara utafanya mwanaume aweze kuamini kuwa uke wako ni mali yake. Na pia tumia neno lingine tamu mpenzi. Unapokuwa mwanaume ameingiza uume, alafu kipindi anapokuwa na pampu, hakikisha unatumia neno tamu mpenzi, kwa sababu ni kiashiria tosha ambacho kinaashiria kwa au kinaashiria wazi kuwa mwanaume ana uume sahihi ambao unakuingia katika uke wako. Sio kwamba mwanaume ana pampu unamung'unya meno au umekaa kimya, hapana, unakuwa unakosea sana. Hali hiyo itapelekea mwanaume kutojihisi anampa furaha mke wake. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa mwanaume anaingiza au unapokuwa na pampu katika uke wako mwanamke, unakuwa unatoa sauti ya kumwambia mama yangu tamu sana, tamu mpenzi. Unakuwa unazungumza vitu kama hivyo. Hiyo itapelekea mwanaume kuamini kuwa anakupagawisha zaidi katika tendo la ndoa. Kwa hiyo ni neno ambalo ni jepesi sana kuliongea, lakini lina maana kubwa, kwa sababu unapolitumia hili neno litamfanya mwanaume kujiona yeye ni wa thamani na pia yeye ni mwanaume lijali. Sio mwanaume ana pampu umemtolea macho. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanaume kumbe mimi mwanaume ni nani na kibamia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa mwanaume anapokuwa anaingiza uume katika uke wako mwanamke, hakikisha anatumia tamu mpenzi au tamu baby ili uweze kumpagawisha zaidi mwanaume. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulitumia au neno lingine ambalo unatakiwa kulitumia, subiri mpenzi nibadilishe style upate utamu zaidi. Fahamu kabisa sio kila siku mwanaume akwambie kuwa tubadilishe style, hapana. Ni kwamba hata wewe mwanamke unaweza kutumia neno la mapenzi ambalo litamfanya mwanaume kuweza kuamini kuwa unatamani ubadilishe style, na hali hiyo itamfanya mwanaume kuona yeye ni wa thamani zaidi. Kwa hiyo pendelea sana kumwambia mwanaume kuwa subiri mpenzi nibadilishe style upate utamu zaidi. So unazungumza kwa sababu ninazungumza, hapana. Unazungumza kwa maneno ya mahaba zaidi au kwa sauti ya kimahaba zaidi. Hali hiyo itamfanya mwanaume kama alikuwa amekushika kiuno atakuachia, na mwisho wa siku utajibadilisha style, na unajiweka style ambayo itafanya mwanaume uweze kupagawa zaidi, au unajiweka style ambayo uke wako utaweza kubana uume wa mwanaume. Hali hiyo itamfanya mwanaume kulia kama mtoto. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unapokuwa unabadilisha style, ni kwamba wewe unamweka style ambayo mwanaume hata kama alishawahi kuchepuka, lakini huo mchepuko ufahamu hiyo style. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kutumia lugha ambayo itamfanya mwanaume kuweza kuamini kuwa wewe ni mwanamke sahihi kwake. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulifahamu au neno ambalo unatakiwa kulitumia pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ni kwamba najuta kutokufahamu mapema, maana sio kwa utamu huu mpenzi. Unapolitumia hili neno, fahamu kabisa ni neno ambalo litampagawisha zaidi mwanaume, kwa sababu ukitumia hili neno mwanaume ataamini kuwa yeye yuko sahihi kwako.
Na wewe upo sahihi kwake. Kwa hiyo wakati uume unapokuwa unaingia katika uke wako mwanamume, mwanamke, hakikisha unatumia hili neno kuwa najuta kutokufahamu mapema. Kwa hiyo mwanaume atajihisi ni wa thamani zaidi. Kwa hiyo utakuwa umenusuru ndoa yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kulitumia hili neno pale uume unapokuwa umeingia katika uke wako wewe mwanamke, na mwisho wa siku utafanya mapenzi yenu au tendo la ndoa litakuwa tamu zaidi na zaidi. Kwa hiyo pendelea sana kutumia hili neno pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mpenzi wako, na mwisho wa siku utaweza kunusuru ndoa yako ama mahusiano yako, kwa sababu unapotumia hili neno ni kiashiria tosha ambacho kitamfanya mwanaume kujiona yeye ni kama dume au kujiona yeye ni mwanaume mashine, kwa sababu ni neno ambalo litamfanya mwanaume kujiona yeye ni wa thamani zaidi. Kwa hiyo penda sana kulitumia hili neno, sio kwamba eti mwanaume anapoingiza uume unamungunya maneno au unanguruma tu kama paka. Hapana, jitahidi unatoa sauti za kimahaba au unatumia lugha ambazo zitamfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi na kujiona yeye ni wa thamani zaidi. Kwa hiyo kuna maneno ambayo unatakiwa kuyazungumza wakati huu unapokuwa ameingia katika uke wako, na mwisho wa siku utafanya mwanaume kuweza kuamini wewe unampenda zaidi. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulitumia au neno ambalo unatakiwa kulizungumza pale uume anapokuwa amezama ukeni ni kwamba usimwage nje mpenzi, mwagia ndani. Fahamu kabisa kama mwanaume unampenda, sio kwamba sio rahisi kumwambia mwanaume amwage nje. Yaani unakuta eti unafanya tendo la ndoa na mwanamke afu mwanamke anakuambia mwaga haraka haraka nje. Fahamu kabisa mwanamke hakupendi. Lakini kama unampenda mwanaume basi tumia hili neno, usimwage nje mpenzi, mwagia ndani. Kwa hiyo hii kauli itafanya mwanaume kama hajawahi kukuahidi kitu basi hiyo siku atakuahidi hata gari ili hali ana baiskeli. Lakini fahamu kabisa ni kwamba utakuwa umemfanya mwanaume kujiona yeye ni kiumbe cha thamani kwako. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kuifanya ni kuweza kuzungumza hivi pale wewe unapokuwa umeingia katika uke wako, na mwisho wa siku mwanaume atajiona yeye ni wa thamani zaidi, kwa sababu mtu kama ana thamani zaidi ni kwamba lazima utamruhusu aweze kumwaga sperm zake katika uke wako. Kwa hiyo hayo ndio maneno sahihi ya kuweza kuyatumia pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza, lakini kuna huduma ambayo Madam Love anaitoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuwasiliana na namba ambayo inapita hapo chini ili uweze kupata huduma kutoka kwa Madam Love, lakini hususani kwa wale wanaume ambao wako single, kuna maneno ambayo anaweza kukuambia, au kwa mwanamke ambaye yuko single au ana mtafaruku wa mawazo ya mahusiano, Madam Love ataweza kukushauri zaidi na zaidi, na mwisho wa siku utaweza kufurahia uwepo wake na Madam Love, kwa sababu ana huduma ambazo zitaweza kusaidia wewe ambao upo katika mahusiano au wewe ambao uko single, kwa sababu ana huduma tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na namba ambayo inapita hapo chini ili uweze kuwasiliana na Madam Love, na mwisho wa siku uweze kujipatia furaha katika mahusiano yako au katika usingo wako. Na pia kama unahitaji video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kufundisha wewe kama upo katika ndoa ama mahusiano, unatakiwa kuwasiliana na namba ambayo inapita hapa chini, au unaweza kuwasiliana na namba 0713728736, lakini kwa njia ya WhatsApp. Na Madam Love mtafute kwa njia ya WhatsApp, ataweza kukupa huduma yake, na mwisho wa siku utafurahia siku ya leo. Kwa hiyo asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.